ACLmedia, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Heri ya mwaka mpya. Tumeupokea mwaka, tunamshukuru Mungu. Mimi pia niko salama, ni buheri wa afya, naendelea vizuri kabisa na majukumu yangu, namshukuru Mungu, nina afya njema. Nashukuru pia kwa kuendelea kunitazama, lakini pia nazidi kukusihi sana ndugu mtazamaji, unapo tazama video zangu kwenye YouTube channel, usisahau kusubscribe, lakini kulike pamoja na kucomment. Inakuwa ni vizuri sana unapofanya hivyo, unakuwa unanisupport kwa namna moja au nyingine. Ni siku nyingine tena, nadhani mnaisubiria kwa hamu part 2 ya story ya yule binti ambaye tuliona kipindi kilichopita. Bwana, nadhani niliishia katika kile kipengele ambacho alikuwa amerudi sasa kwenye makazi yake baada ya kukaa kwa ule baba kwa muda wa wiki 2. Aliyoyakuta yanasikitisha kidogo, yanasikitisha kwa sababu alikuta mazingira ya pale sehemu anayoishi sio mazuri sana. Karibia nusu ya vitu vyake vilikuwa havipo na hajui nani alivichukua na kwa namna gani. Sasa hakuelewa. Kwa hiyo alivyotoka kwenye machungu haya akakutana na machungu mengine tena ambayo ya kuibiwa vitu vyote. Ilikuwa kwa kweli ukisikiliza na ukifanya imagination nadhani unapata hali halisi. If you were you, ungekuwa ni wewe mfano, uko kwenye mazingira kama hayo, ungejisikiaje? Nadhani ni vibaya, na pia kama binadamu hatupaswi kuishi katika mazingira fulani hivi ambayo sio mazuri sana, yanaleta hofu kwa walio wengi. Kwa hiyo alivyofika pale akakuta mazingira yake ndio hivyo. Nyumba aliyokuwa anaishi sio, ilikuwa ni nyumba tu kubwa ina vyumba kama vitatu. Alikuwa anaishi tu peke yake pale. Hakuwa na boyfriend. Kwa kuwa alikuwa na mahusiano, lakini mahusiano yake yalikuwa ni ya mbali. Kwa hiyo pale maeneo ya kazini na sehemu anamoishi hakuwa na boyfriend. Alichokifanya, aliondoka akawa ameenda sehemu nyingine kupumzika. Akiwa anatafakari huko aliko, hakuwa na simu kwa wakati huo, hakuwa na mawasiliano ya mtu yoyote. Siku iliyofuata alijitahidi akawa amechukua baadhi ya viongozi na nini kwenda kutoa taarifa kwamba ilikuwa 1 2 3, akasimulia yani ilivyokuwa mwanzo mwisho. Kila aliyemuona alimuonea tu huruma, hawakuwa na la kumsaidia kwa wakati huo. Basi hiyo siku ya pili akafanya hizo logistics zote za kwenda kutoa taarifa kwa viongozi na nini ili waendelee kujua nini kinaendelea kwa upande wake. Kwa hiyo siku ya tatu alienda sasa eneo lake la kazi. Alivyofika, yani hakuna aliyeonyeshwa na mshangao wa aina yoyote kwamba ulikuwa wapi, nini kimetokea, na wanafahamu kabisa kwamba kulikuwa na 1 2 3, kwamba navyoambia kwamba hiyo ilikuwa planned, kwa kama ilipangwa vile. Kwa hiyo akawa yani hakuna mtu aliyeshtuka, walivyomuona walimchukulia tu as normal, yani kama siku zingine tu za kawaida wanavyokuwa wote. Basi alienda kwa bosi wake akatoa taarifa kwamba ilikuwa 1 2 3, lakini bosi hakumuelewa. Sijui alikuwa binadamu wa namna gani. Alimwambia tu umekuwa mtoro, hakujali kwamba alipata shida kama hiyo, amerudi nyumbani amekuta hali kama hiyo. Alichukulia tu kawaida.
Kila anakopita kila mmoja anaona anambeza, hakuna mtu ambaye anamjali na nini. Kwa hiyo hali iliendelea kuwa hivyo. Kiukweli katika hali ya kawaida kila mmoja ana namna yake ya kuishi, lakini pia kuna kikundi cha watu kina namna yake ya kuishi, lakini kila mtu anajua vile anavyofanya kwa wakati ambao wewe huwezi kujua anapokuwa katika mazingira fulani na nini, huwezi kujua. Kwa hiyo dada baada ya kuona vile akaona kabisa, naona hii sehemu sio salama kabisa kwenye maisha yangu. Yaani ndo mwanzo wa yeye sasa kukata tamaa kabisa na ile kazi kuiona tena si chochote. Akaona ni bora uhai wake kuliko kazi, kwa sababu kama ipo ipo tu, kama haikupangwa haikupangwa. Kwa hiyo yule dada alichokifanya, tayari alishawajulisha ndugu zake, watu wake wa karibu wa huko wanakoishi kwamba bwana amepata na shida 1 2 3. Kwa hiyo wakawa sasa wengine walianza safari kwa ajili ya kuja kumwangalia hali yake na maendeleo yake, lakini yeye tayari alishaweka silaha chini kwamba bwana sasa anaachana na kazi rasmi. Aliondoka katika kituo hicho cha kazi, akarudi sehemu alimokuwa anaishi. Ndugu zake baadhi wakawa wamefika, kwa sababu bwana siku zote unapopatwa na shida hujui ni nani ambaye atakusaidia. Kwa hiyo alifika pale, alifika mchumba wake na nini, wakaweka mambo sawa, lakini alichowaambia, aliwaambia kwamba bwana, mimi nimeachana na kazi kutokana na mazingira haya na haya na haya. Akasema kwamba hawezi kwenda kutoa taarifa popote kwa mkurugenzi au kwa nini, hawezi kwenda kutoa taarifa kwa sababu tayari hali halisi ilikuwa hivyo. Kwa hiyo dada alipitia matatizo tofauti tofauti, ilikuwa likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna la kujifunza hapa, kuna la kujifunza hapa kwamba nilikuwa nimetoa hii story nikiwa na maana kubwa sana katika mazingira tunamoishi na vitu ambavyo tunakutana navyo. Wakati mwingine unakosa kabisa mtu wa kumwambia, unakosa kabisa mtu ambaye ni wa faraja kwako, kila unapogusa unaona kwako ni shida. Basi yule dada alianza safari kuelekea nyumbani kwao. Vilivyosalia vile vitu aliondoka navyo, lakini alikabidhi nyumba ya watu. Kwa hakutaka tena kufuatilia vile vitu vilienda wapi, hakuwa navyo kwa sababu alitoka na kauli kwamba maadamu yuko hai, anaendelea vizuri, ana uhai, Mungu amempatia uhai, atafanya tu namna yoyote kila kitu kinapatikana chini ya jua. Kwa hiyo aliondoka, kakaa kama miezi mitatu hivi. Ile taasisi mambo yakaenda mrama, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake pale alikutwa na kitu ambacho sio kizuri sana. Wafanyakazi kama 15 hivi waliandaa tour ya kwenda kutembelea sehemu fulani kwa nia ya mafunzo na kwa ajili ya enjoyment na nini. Kwa hiyo akaondoka. Walivyofika sehemu, lile gari lilipata ajali na hakuna aliyesalia hata mmoja kwenye ajali ile. Wakati huo haya mambo yanatokea, ikawa ni majonzi sana, yaani ikawa ni majonzi kwenye hiyo taasisi, mambo hayakuwa vizuri na nini, kwa sababu tayari watumishi walio wengi hatunao tena, wameshaiaga dunia. Kwa hiyo nkaenda, waliosalia wafanyakazi pale walikuwa wapata kama 37 hivi. Kwa hiyo 15 wakawa tayari wameshaondoka wote kwa wakati mmoja, hakuna aliyesalia. Kwa hiyo sasa Maisha yakaendelea, maisha mengine yakaendelea, wakaendelea. Lakini sasa kila mmoja akawa na hofu pale kwenye ile taasisi kwamba mbona imetokea hivi, mwenzetu ilikuwa hivi lakini imekuwa hivi. Basi baada ya muda fulani yule bosi alifukuzwa kazi. Alifukuzwa kazi, kulitokea na shida kidogo kwenye taasisi. Basi akafukuzwa kazi, hakuondoka hata na chochote. Lakini kwa sababu ilikuwa ni taasisi ya private, na wengine wote waliondolewa kazini pia waliobaki, yaani kila mmoja kwa nyakati tofauti tofauti. Hapo tunajifunza nini hapo ndugu zangu? Kwamba yule dada hakuwa na mshtaki, hakuna mwanadamu yoyote katika kipindi ya sehemu aliyopo wa kumwambia matatizo yake na shida zake. Alichokifanya, alimshtakia Mungu. Kwa hiyo mimi ninachojifunza hapo ni kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Kuna wakati mwingine unapitia wakati mgumu sana katika mazingira tofauti, aidha ya nyumbani, aidha ya kazini. Hai ilikuwa tu ni kama mfano wa taasisi, lakini kuna sehemu nyingi ambazo watu wanapitia changamoto sana. Yamkini inaweza ikawa mazingira unaposoma, unaweza kawa wapi, unaweza kawa yani ni mtu wa kuchukuliwa tu kama wewe bwana, sio msaada kwa watu. Ile hali wanapokuwa na matatizo wenyewe wanakukumbuka, lakini kwenye mambo ya kawaida wanakupiga tu vita kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo bwana alimshtakia Mungu na nadhani uliona ni muda mfupi tu Mungu alitenda. Kwa hiyo kwamba unapokaa ukamkabidhi Mungu maisha yako, unapoishi ukawa ni mtu wa maombi sana, yani ukawa ni mtu wa maombi, unashukuru kwa kila jambo, liwe baya liwe zuri, unashukuru, Mungu anajibu. Uliona yule dada hakutaka vile vitu kuvifuatilia tena kujua nani amechukua, lakini hakutaka kujua ni nani amefanya vile. Ile hali alikuwa anaishi kwa hisia, anahisi ni watu fulani, lakini wakati huo ukijaribu kufanya association, hata alivyofika pale hakuna mtu ambaye alionyesha kuumia kwa hali aliyoipata, na ile hali walikuwa wanafahamu, kwa sababu kitu kinapotokea katika eneo fulani lazima taarifa zinakuwa zimesambaa kwa watu wengi. Kwa hakuna kabisa ambaye alikuwa alimuulizia hata hilo jambo kwamba bwana mwenzetu umepata 1 2 3 wala nini, hakuna mtu. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha hali gani kabisa yule dada ilikuwa amechukuliwa ni kama mtu fulani hivi asiye na thamani kabisa, lakini mbele za Mungu alikuwa na thamani. Hapa ninajifunza nini ndugu zangu? Cha kwanza, focus na vile vitu ambavyo vinakuhusu wewe. Yaani ukishaona uko sehemu unakutana na matatizo, unakutana na majaribu, hakuna ambaye ni rafiki kwako, hakuna ambaye anakujali, hakuna chochote, usifocus sana na watu wa namna hiyo. We focus katika malengo yako uliojiwekea, focus katika kila kitu ambacho unakiona kwako ni sahihi na ile hali humkwazi mtu yoyote kwa namna moja au nyingine. We focus. Na pia mahali pa kazi hakuna rafiki. Yaani hakuna rafiki kabisa. Unaweza ukawa na mtu anakuchekea, hadi jino la mwisho kabisa unaweza ukamchukulia ni rafiki yako, mnapendana, hakuna kwako asichokijua, ila kwake hakuna unachokijua hata kimoja, na anakuchekea kabisa. Anapokuja kwenye swala la tatizo hayupo pamoja na wewe. Anapokuwa na watu wengine kwenye vikundi anakuzungumzia wewe. Sio mtu wa kukutetea na ni rafiki yako, sio mtu wa kukutetea, ila anachokifanya ni kusambaza taarifa zako. Lakini pia unapokuwa mahali pa kazi, sio sehemu ya kuanza kujinadi. Chochote kinachotoka kwako unaenda unakisema. Nyumbani iko hivi unaenda unasema. Unayemwambia na yeye pia ana ya kwake, lakini pia hakushirikishi. Hicho kitakufanya wewe upoteze credit hapo kazini na kila mmoja atakufahamu kwa muda mfupi sana. Usipokuwa serious na kazi, ukafocus kwa watu, ukatafuta furaha kwa watu, maisha yako yataishia pabaya sana. Lakini kingine, mtegemee Mungu. Yaani mtegemee Mungu popote unapokuwa. Usiache kuomba. Fanya manifestation. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Kuna wakati mwingine unaweza kupiga story tu na mtu ambaye anakufahamu vizuri akakusaidia namna ya kufanya. Kwa hiyo dada angekuwa na mtu anayemlea tayari angekuwa na Uvumilivu, japo hali ilikuwa hivyo mbaya sana, lakini angeenda kusaidiwa au angehamishwa kituo cha kazi ili aweze kuendelea na kazi, lakini aliona kabisa haina maana ya kuishi eneo hilo. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na watu ambao wanajua saikolojia yako, lakini pia wanakufahamu kwa sehemu. We ni mtu wa namna gani, unapenda nini, mazingira gani ukiwepo unakuwa una amani na furaha, kwa vitu kama hivyo. Lakini pia kama una uwezo wa kumsaidia mtu, haijalishi ni wa namna gani, anaweza akawa ndugu, anaweza akawa nani. Yaani kama una uwezo, unajua kabisa mtu fulani anapitia shida fulani na una uwezo kabisa wa kumsaidia, yaani uwezo kumsaidia unao, aidha kimawazo, aidha kumkinga na kitu fulani au kwa kitu chochote kile, usisite kumsaidia. Yaani usisite, huwezi kujua. Yaani usichukulie tu vitu kawaida, mimi wa nini, huyu sio ndugu yangu, sio nini, siwezi kujali. Hapana. Yaani kama unajua kabisa fulani una uwezo wa kumsaidia na unao huo uwezo, jambo lake liko ndani ya uwezo wako, ndugu yangu, tusaidiane. Yaani tusaidiane kabisa. Kwa hiyo tuishi kwa upendo, Matendo yako wewe yawe vizuri, lakini usiache kumuomba Mungu, nazidi kusisitiza sana. Wakati mwingine tunaweza tukachukulia kawaida, tukaona tu mambo hayaendi, ni kutokana na tulivyojiweka mbali na Mungu wetu. Kwa hiyo tujitahidi kumuomba Mungu, tujitahidi kuwachagua watu ambao ni sahihi, hata kama sio kwa asilimia zote, lakini at least kidogo. Na ukishaona mtu hakufai, jaribu tu kukaa naye mbali, usimchukie, we mpende, lakini akae mbali na wewe. Yaani muwe tu kawaida. Yaani usione kabisa kwamba usimlazimishe mtu, yaani usimlazimishe mtu akupende. Usilazimishe ukaribu na mtu, itakukosti sana baadaye. Jaribu tu kufocus na mambo yako sehemu yoyote ile unapokuwepo. Ipo siku utaonekana tu kwa namna moja au nyingine. Yaani usitumie utu wako, usitumie kwenda sijui wapi kufanya mambo yoyote ili uweze kupata cheo, uweze kupata, ili uweze kupendwa. Hapana. Yaani wakati wako bado, iko siku mambo yako yataenda sawa na kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia nyie ambao mnakuwa na roho ambazo sizo. Mtu una uwezo kabisa kufanya kitu fulani, basi tu unamvimbia. Unamvimbia mtu kwamba atanifanya nini? Hapana, usifanye hivyo. Mwisho wake wanaoshtaki kwa Mungu yatakurudi tu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo epuka sana kushtakiwa kwa Mungu. Anaweza asikushtaki kwa mtu yoyote ambaye wewe unamtegemea, lakini akamshtaki tu akakaa na Mungu wake akaongea naye, huwezi kujua, kwa sababu wote pua zetu zinaangalia chini tukimtegemea Mungu katika kila jambo. Nashukuru sana, nadhani kuna kitu umejifunza hapo kwenye hiyo story, lakini mlolongo wote ulivyokuwa kuna kitu umejifunza. Mwana AclMedia, mimi nazidi kusema ninawapenda sana, karibuni tena kusikiliza story mbalimbali ambazo nitakuwa na hapa, lakini pia na kuangalia vipindi vingine ambavyo vinaendelea kuandaliwa vingi tu. Utakutana navyo, utajifunza mambo mengi, kwa sababu lengo letu haswa ni kukufanya wewe uburudike, ni kukufanya wewe uelimike na ujifunze kutoka kwetu. Nawapenda sana. Mimi naitwa The Icon Queen. Nasema bye bye.